Nimetumwa Sheikh Samir, nimetumwa, sio mimi nakusemesha, nimetumwa na mimi lazima nikute na kuomba inshallah, ili watu waone kabisa na mimi kumbe natumika tumikaga saa zingine. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Alhamdulillah, tumestafidi kutoka kwa Sheikh Muhammad Suluta, pamoja na kwamba asema yeye katuma si mahala pake kusema, lakini alhamdulillah tumestafidi kwa kile alichokizungumza, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze kwa alichokisema yeye na atufanye kuwa ni ahli hasa wa hicho alichokisema inshallah. Vizuri Qur'ani au juu ya nyoyo zao kuna makufuli ya hizo nyoyo, ama ala qulubin aqfaluha, au juu ya nyoyo za kina nani? Za kwao hawa wasioitadabbar Qur'ani, zina makufuli, kuna makufuli ya hizo nyoyo. Kwa hakika maneno ya Mwenyezi Mungu yanatisha na tunatakiwa tuyatafakari vizuri sana. Kijana wetu ametusomea hapa, anasema kwamba wa kulla insanin alzamna ta'irahu fi unuqi, au wa kullu insani, sio ni kullu au kulla bwana, kulla Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu tumemlazimisha matendo yake shingoni mwake. Allahu akbar. Alafu asemaje pale mbele bwana? Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Wallahi maneno kwa uzito wake, ala nimesimama hapa siyakumbuki kabisa kwa uzito wa maneno haya, kwamba wewe mwanadamu popote wendapo, yale uliyokadiriwa na Mola wako ndiyo utakayoyafanya. Na ametumia neno tairi hapa Mwenyezi Mungu kwenda na ada ya wale watu wa zama hizo kabla hata ya Uislamu, waliokuwa wakiona kukorofika kwa ndege, kwamba kila jambo wakiona kwamba hili bwana, hili halitokwenda vizuri kwa sababu kuna nini, yani walikuwa wakiona tatayur, kuna kitu kinaitwa tatayur. Sasa Mwenyezi Mungu asema yote kwa yote, lakini makadiri ya Mwenyezi Mungu kila wendapo unayo. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anasema sasa, ukishayatenda yale uliyokadiriwa hapa duniani hapa, balaa liko siku ya Kiyama. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura, tutamtolea yeye siku ya Kiyama kitabu atakachokutana nacho hali ya kuwa ni chenye kukunjuliwa. Kwa maana pale kitabu kiko wazi na kuna kila kitu ndani ya kitabu kile, kama vile aliposema pengine kwamba mtu atasema mali hadha alkitab lam yughadir saghiran wala kabiran illa ahsaha, kina nini hiki kitabu hiki? Hakikubakisha dogo wala kubwa, hakikuacha dogo wala kubwa, ila kitabu hiki kimelidhibiti dogo hilo wala au kubwa. Sasa kitabu hicho ndicho utakachotolewa wewe. Na kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu anasema ataambiwa huyu mtu, huyu insani huyu ataambiwa ikra kitabaka, soma kitabu chako.
Soma mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, inatosha nafsi yako leo kuwa ndiye mhasibu anayehesabu amali zako wewe. Hebu angalia lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu, kafaa binafsika alyawma alaika. Angalia, ametumia harfu ala, sio? Kafaa binafsika alaika, nafsi yako yatosha juu yako wewe mwenyewe. Imetumika ala ambayo aghlabu katika mwahala kama humu ikitumika shahida ala fulani, shahida fulanu na ala fulani, manake akamshuhudilia kwa nini? Kwa ubaya. Shahida lahu, kamshuhudilia kwa uzuri. Mtu akitoa ushahidi kwamba huyu adaiwa na huyu, huyu Muhammadi huyu adaiwa na Ali, basi manake ni kwamba shahida ala Muhammadi, shahida li Aliyin. Hapa mahali pa kuhesabu hapa alaika, manake ni kama vile wewe mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira, wewe mwenyewe juu ya nafsi yako ni shahidi, utakwenda kuishuhudilia nafsi yako wewe mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu asemaje? Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, nafsi yako yatosha kuwa ndiye mwenye kuhesabu juu yako wewe mwenyewe, dhidi yako wewe mwenyewe, maanake jimalize mwenyewe. Ndugu zangu, ni jambo kubwa sana kuliko tunavyolichukulia. Vile ikisoma pakirudiwa rudiwa tukisema tayyibu tayyibu tayyib. Sasa sijui tayyibu hapo ukija ukikabidhiwa hiyo hesabu yako au tayyibu nini? Ndugu zangu, angalieni sana. Na asemaje Mtume sallallahu alayhi wasallama akimwambia Bibi Aisha, anasema man nuqisha alhisab udhiba, man nuqisha alhisaba udhiba, yule ambaye ataulizwa hesabu yule ataadhibiwa. Baada ya Bibi Aisha radhiallahu anha kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoyazungumza maneno ya kuonyesha kwamba hesabu itakuwa shida mtu atakayehesabiwa, akaambia Mwenyezi Mungu hakusema fasaufa yuhasab hisaban yasira. Mwenyezi Mungu, Mtume anamwambia Bibi Aisha, hiyo ni ardhu, ni kiasi cha kuonyeshwa yale matendo yake, ndio hisaban yasira. Lakini manukisha alhisaba, yule atakayeulizwa maswali katika hesabu yake, huyo ataadhibiwa. Sasa sikwambii kwamba waambiwa usome mwenyewe, usome wewe mwenyewe, na mwenye kuhesabu ni wewe mwenyewe. Kuhesabu namna gani? Ndio vile ukiulizwa hili vipi, hili vipi, hili ilikuwaje, pale ulifanyaje. Ala nafsi, wajishuhudilia mwenyewe, wajihesabia mwenyewe. Ni hatari ndugu zangu, tutakeni maghfira kwa Mola wetu, tutubieni kwa Mola wetu, ndiyo njia pekee itakayotunusuru. Lakini tujueni kwamba tuko katika mtihani mkubwa sana, na nafsi zetu hizi za kususua, na nafsi zetu hizi ambazo kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu ushatenda maasi ya chungu mzima, tena hayana toba maasi hayo. Tuko ndani ya dimbwi la maasi, tuko ndani ya dimbwi la shahawati nafsi. Nafsi zetu hatuzitizami, nafsi zetu zimetutawala. Nafsi zetu ni zile amaratun bisui, siku zote zatupeleka kubaya. Hawa nafsi hatujazidhibiti kabisa, ndugu zangu, zinatuchezea mpaka katika mambo ya kheri. Nafsi zetu, unaingia msikitini kuswali, lakini wakati ule ukienda kuswali, basi tayari una bonge moja la ujubi kwamba mimi alhamdulillah mimi naswali bwana, naswali siku hiyo angalau yani taikuta swala yangu. Kuna watu hata mtu hata msikitini haingii bwana, lakini alhamdulillah mimi naswali.
Watamka alhamdulillah kana kwamba ndio amshukuru Mungu, lakini alhamdulillah ya mdomo ndani ya moyo wako ni kwamba wewe umeweza kweli kweli. Mpaka sasa ndio uenda swali sasa. Angalia shetani anavyotuchezea. Na ukitaka kujua kwamba sisi shetani ametumudu na anatuendesha katika kila sehemu, we angalia katika misikiti watu kwa nini wagombane? Hutokeaje watu wakagombana misikitini? Msikiti ambao Mwenyezi Mungu asemaje? Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, sio? Sasa kama misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, kinachofanywa mle ndani ni cha nani? Cha Mungu, sio? Kwa nini watu wagombane? Kwamba kila mtu mle ndani ana moja katika mawili, ima anagombea maslahi ya kidunia au anagombea ukubwa, imamu awe yeye, iwe yeye ndo anayewaswalisha watu wote. Kwa nini sasa agombee? Kwamba ni nafsi hapo inamchezea mule mule. Tena pengine sheitani kwa kuitumia nafsi yako anakuambia kwamba wewe ni alim, wewe ni mjuzi, wewe umesoma bwana, hii ni nafasi yako wewe. Nani anayekushinda kwa ilmu humu ndani? Hakuna. Kwa wewe ndiye mjuzi kuliko wote, atakaoswalishe wewe, sio yule yule hajui, kasoma wapi yule? Ndo hapo msikitini unakuta huyu akisema istau, mwingine atamani amvute shati arudi nyuma. Katika amali zetu nyingi sana shetani ameingia. Tuchunguzeni tutaona. Ndo kama hivi nilivyosema hapa kwamba sasa vile ikiambiwa kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, vile ukisema tayyib tayyib ni kwa ajili ya nini? Yeah. Wasikiza Qur'ani ni ibada, sio? Ehe, alafu ikishakuwa sasa wewe waambiwa kwamba utajihesabia mwenyewe, wewe wasema tayyib, maana yake ni kwamba ile Qur'ani wewe isikiliza kama vile unavyomsikiliza Umm Kulthum anavyoimba tu. Wewe ni ile sauti tu ndio inakubaba, yani hiyo ndio inakumaliza wewe na ile sauti tu, lakini yale maneno huna haja nayo. Hivi wewe kweli kama yale maneno una haja nayo, wewe waambiwa kwamba bwana, kesho kutwa unahitajika kwa Rais Samia, wimbo unaimbwa vizuri kabisa, unahitajika wewe, kila aliye katika hadhara hii anahitajika kwa Mama Samia kule, lakini kila mtu ajiandae, atakwenda kueleza makosa yake aliyoyafanya. Kwa hiyo kuna mwingine hapa anafanya biashara za magendo, kuna ambaye huyo hakumpeleka mwanae shule, kuna ambaye hivi. Kila mtu ajitafakari kosa lake alilofanya. Alafu utasema oh, wimbo mzuri mashallah. Utasema hivyo kweli? Wewe ukifanya hivyo basi unawazimu. Kama kweli utafanya hivyo basi wewe utakuwa unawazimu. Wimbo unaoimbwa hapa ni kwamba wewe wajijua kabisa nina matatizo, nenda jieleza mbele ya rais, na majeshi yote yako pale, na kwa vyovyote vile yule ambaye maelezo yake hayatang'aa ataambiwa kamata huyu, peleka jela, na ni lazima niende, siwezi kukwepa. Alafu ambaye ukifika pale bwana utajieleza mwenyewe. Tena bwana, mambo yenu yote yameandikwa huko, kila mtu mambo yako, usalama wa taifa wameandika yote, na ukifika wapewa, waambiwa soma mwenyewe. Hakuna hata mmoja hapa atakayecheka, presha zitapanda. Kwa sababu gani? Yale maneno yanayoimbwa pale kwenye huo wimbo wenye sauti nzuri ni kila mtu anayatafakari, lakini haya kwa kuwa hatuyatafakari, ndio maana sisi na tayyib, oh, tayyib tayyib tayyib, iqra kitabaka, oh tayyib. Jamaa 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 jamaa, muwapi? Mbona mko usingizini kiasi hicho eh? Mwenyezi Mungu atuongoze, msemaji na waambiwaji. Qur'ani aijalie kwetu sisi kwamba ni mwongozo, atupe nyoyo za kuitafakari Qur'ani, atujaze hofu yake. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwambieni mudiri jazakallahu khaira. Tumwambieni tena, tumwambieni tena. Mudiri, tunakushukuru sana, wewe tunakushukuru sana, lakini pia Sheikh Muhammad alisababisha ukazungumza, bila shaka amekuandaa, kakuandaa, ukaandalika, ukaona sisi utuambie nini, naye tunamshukuru sana. Sheikh Bashiri pia naye tunamshukuru sana. Tunakushukuru sana mudiri, khutba yako hatuwezi kuthubutu kuitia taaliki. Wewe mwenyewe umetia taaliki na imeenea katika vichwa vyetu na tumeielewa mashallah.